Umeshamsikia yule mchungaji mgeni?
Kwani wewe ukuwepo kanisani?
Kanisani mimi sikwenda.
Kwa nini?
Ila nasikia ni hatari.
Kwa watalii gani alionao huyo?
Yatupasa tu tuwe makini maana.
Ah, ni kweli tunapaswa tuwe makini.
Mchungaji, naona sasa umeanza kuyazoea mazingira bwana ya kijiji chetu.
Na ni kweli, namshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Vipi, unaonaje? Yako vizuri eh?
Yako vizuri, yako sawa tu. Mungu ni mwema.
Sawa. Safi kabisa.
Mchungaji, sisi bwana tumekuja na ujumbe kidogo. Tumeona sio vema kwamba kukaa kimya hali ya kuwa wewe ni mgeni wetu, na ujumbe wenyewe kwenye kijiji chetu ni lazima ufanye matambiko.
Hey, matambiko. Ni kweli kabisa. Fanya matambiko.
Odi. Odi shangazi.
Karibu.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo za hapa nyumbani.
Nzuri.
Na kuona unatengeneza.
Mboga hizi basi mimi mwenyewe nimeamka asubuhi sana nikaenda kule ziwani, lakini sasa nilichokipata ndo hiki.
Na unazipenda wewe.
Maisha yenyewe ya kuungaunga haya. Haya, niambie.
Shangazi, una taarifa gani hapa kijijini? Nasikia kuna mgeni hapa, mgeni mchungaji.
Oh. Hiyo taarifa na mimi nimeshaipata ya kwamba kuna mchungaji katika hiki kijiji.
Wewe.
Sasa huyo mchungaji hapo ndo sielewi.
Hiyo hiyo, maana tena mimi nilikuwa nataka nikwambie hivyo, kumbe unayo.
Na wewe.
Matambiko? Mungu wangu ni Mungu mwenye wivu. Ananikumbusha kila siku kumwabudu yeye peke yake. Hata katika maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 inasema usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi peke yangu. Leo mnaniambia nifanye matambiko? I say, kama kuna mazungumzo mengine ambayo yanaweza kumpa Mungu utukufu, tuendelee kuzungumza. Lakini kama hakuna, ondokeni. Nimesema kama yapo mazungumzo ambayo yanaweza kumpa Mungu utukufu, tuzungumze. Kama hayapo, ondokeni.
Nimesema hivi. Fanya matambiko.
Shindwa kwa sababu yani sisi ni hatari.
Hapo ashindwi mtu. Kwanza yatupasa tuwe makini. Sawa?
Ndio.
Si unafahamu mikiki yetu? Sijui umeelewa.
Nimeelewa shangazi, maana hatujawahi kushindwa.
Hey, shangazi mimi.
Hatari.
Yeah. Nikiamua langu nimeamua.
Ni kweli nakujua.
Sasa nataka nikutume kwa shoga yako Zawadi.
Ah, Zawadi.
Huyo shoga yako Zawadi nataka mkamchunguze huyo anayejifanya ni mchungaji sasa.
Ni kweli shangazi, hilo nalo neno. Mimi hata sina muda wa kukaa hapa, maana niondoke kabisa nikamwambie.
Basi na usikae.
Mzee, bila shaka wewe ni ndo mchungaji mgeni hapa kijijini. Wale wazee wale ni watu hatari sana. Achana nao kabisa wale wazee.
Mbona sikuelewi? Nisikilize nikwambie. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa nguvu za giza.
Mzee, mimi hao siyaelewi. Hao yote unayajua mwenyewe. Mimi hao siyajui kabisa, sipo huko. Ni hivi, mimi nakushauri achana na wale wazee basi. Na kama unielewi, shauri yako.
Wazee, watu hatari, matambiko. Mungu, peke yangu mimi siwezi. Nitetee Bwana, nisimamie Bwana, bila wewe siwezi. Mimi ni mdhaifu, mimi ni mnyonge.
Ebi, Ebi. Hey, bora nimekuona. Shangazi kaniagiza kwako.
Kakuagiza nini?
Kaniagiza tukamjaribu yule mchungaji. Si unajua tena.
Shogangu, nikwambie, hapa nilipo natoka zangu sokoni. Kwa hiyo nisindikize twende mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Tupeleke huo mzigo ndio twende tuelekee wapi? Kule kwa mchungaji.
Sawa. Twende sasa.
Yangu na ikuinue jinsi wewe ulivyo mkuu. Oh, karibuni mabinti wazuri.
Shikamoo mchungaji.
Mchungaji.
Marhaba mabinti wazuri.
Samahani mchungaji.
Naam.
Sisi ni mabinti wa kanisani.
Tulikuja kukusaidia kazi mchungaji.
Sawa sawa. Basi karibuni sana.
Asante mchungaji.
Asante mchungaji.
Piteni tu ndani, haina shida.
Mligwa!
Mligwa! Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Lakini mkuu, mbona ghafla hivi?
Nimewaiteni hapa. Nataka niwaambie kuhusu habari za mchungaji mgeni.
Ndio mkuu.
Nadhani mnaelewa vizuri.
Ndiyo mkuu.
Mchungaji hataki kufuata taratibu zetu. Hataki kufuata taratibu zetu, amekataa kabisa.
Mkuu, unaonaje tukimla nyama?
Hapana. Hapana. Ni mapema sana. Mapema sana.
Mkuu, mbona Emi haonekani?
Mkuu, Emi ni mgonjwa sana.
Basi sawa. Sawa. Mligwa!
Sijui nipotee au nisipotee, ila Busongo.
Emi,
Be.
unajua mimi siku hizi hata sikuelewi kabisa yani.
Kivipi tena Tini?
Yaani sio kukuelewa tu, mpaka mahusiano yetu mimi sielewi hata yanahusiana na nini. Unajua unanikera wewe.
Kwani shida nini Tini?
Hivi una muda gani hujaja geto? Una muda gani? Leo siku ya ngapi? Yaani leo ni siku ya ngapi kwanza hujatokea geto? Alafu ngoja kwanza isitoshe kuna siku moja ushawahi kuja pale geto. Sielewi hata si ulipotea siku kwenye mazingira gani. Sielewi, yani tumelala wote na shangaa tu haupo. Oa.
Shida ni kwa shida ni kulala.
Shida ni kulala ndio. Sasa unadhani kwa shida ni nini?
Na wewe basi usijali, nitakuja leo kulala. Yaani usijali kabisa.
Wewe. Unasema kweli?
Kweli.
Oa, usije ukawa unanipanga ujue.
Mimi na wewe tushadanganyana.
Oa, kwa kweli unakuja.
Nakuja.
Fanya uje basi.
Sawa, usijali.
Nimekumisi, fanya uje.
Usijali wewe tena. Haya, mimi ngoja niende baadaye.
Basi sawa. Fanya kweli eh? Yes. Mambo si ndo hayo sasa. Ni humu tu.
Peti,
Abe,
nakupenda sana mpenzi wangu, na nimefurahi sana na ninazidi kufurahi sana kila siku mimi na wewe tuko pamoja.
asante kwa kuniambia hivyo. Hata mi nakupenda sana yani.
Ukweli
Kweli kabisa.
wela okay, lakini nina mawazo sana na hichi kijiji chetu. Kila siku watu wameshakuwa kufa tu, yaani kila siku majanga haya yanatoka, hili linaingia hili. Nashindwa kuelewa kwamba wapi tunapoenda hiki kijiji.
Ah, bwana usijali, mi niko na wewe pamoja. Sawa eh? Usiogope.
Peti, inaumiza sana, inaumiza. Tafanyaje sasa? Ila najua tu itakuja kufika mwisho.
Ila ni kweli unachokizungumza, kila jambo huwa lina mwisho wake. Basi sawa, unajua hapa tena muda tumetumia muda mwingi sana. Unajua tena huko nyumbani kazi zote zinamsubiri mama. Mama naye umri umeshaenda.
Ni kweli, ni kweli. Sawa, mimi sitaki nikuchoshe sana, ila nimefurahi sana mimi na wewe leo tumeongea. Basi sawa.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Haya. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Tutaonana baadaye, ila usisahau. Sawa?
Nakupenda.
Poa. Baadaye.
Ah, okay. Bye.
Bye.
Yes, mabibi na mabwana, kama kawaida, They call me Msudani kutoka Sudan ya Kusini, MCJZ kama kawaida. Ya bana, mimi huwa napenda kukuletea vitu vizuri. Na leo niko kwenye chimbo kabisa la kijanja, niko Rubambo Outfit.
Ni shop ambayo inaita vitu fulani kwanza clear, afu bei cheap. Sio kama, lakini anachozingatia, mimi naona anachozingatia wewe upendeze, sio bei. Yeah.
Yani wapo faster sana kwenye swala zima la delivery. Unaona? Ukishaagiza nguo faster sana, yani dakika zero tu ishakufikia. Mimi mpenzi wangu. Mimi. Kwanza mimi nina furaha sana kwa siku ya leo kwa sababu umeitikia wito wangu. Inaonyesha jinsi gani unavyonipenda kweli.
Kweli.
Ya, nikupongeze tu kwa hilo, kwa kuitikia wito wangu umekuja. Kwa hiyo ninakushukuru sana na nimefurahi sana kuwepo hapa. Sawa. Okay, hebu fanya hivi. Unajua katika hiki kijiji kusema kweli mimi matukio ya hapa sipendezwi nayo kabisa. Na ninachokitaka mimi au ninachokiona mimi ni kutoka katika eneo hili. Na katika kuhama kwangu siwezi eti nikahama afu nikuache wewe mpenzi wangu, itakuwa ni uongo. Ndio maana nikaona sasa nikushirikishe hili swala.
Kweli.
Na ninachokitaka mimi ni kuwa na wewe muda wote. Kwa hiyo ninachokitaka tuondoke wote. Lakini sasa hapo hapo tena katika kuondoka kuna mchungaji mmoja ambaye ni mgeni, ambapo kila nikiyasikiliza maneno yake na yani naona kabisa kama anataka kurudisha tena tumaini langu la mimi kuendelea kubaki katika haya maeneo. Sasa tukimtumia vizuri yule mchungaji, naamini kwamba tutakuwa salama. Au unaonaje? Emi. Emi.
Ngoja kwanza, kuna kitu hakipo sawa. Ngoja kwanza pia.
Yaani kumbe mimi muda wote kumbe naongea tu mwenyewe hapa.
Ngoja kwanza, ni kuna kitu
Mambo gani hayo sasa? Haya kitu hakipo sawa. Nguo za nini? Nguo za nini wakati kipo kitu gani?
kuna kitu hakiko sawa, niache.
Kitu gani?
Niache kwanza, kuna kitu hakiko sawa, wewe niache.
Okay, sikia. Kama unavaa nguo kuondoka, sawa? Uende mazima. Hapa sikutaki tena. Yaani kama unaondoka uende jumla, sikutaki tena hapa. Mambo gani hayo tunaanza kufanyia? Yaani dem kuja mara hiyo hiyo tu tena eti aondoke. Maana yake nini sasa? Demu wenyewe wengi, mademu hapo vibao. Sasa kusumbuana hapa mambo gani? Tena ngoja nipigie danga langu moja ile.
Nyinyi ndio mmekuja kufanya usafi hapa? Kumbe nyinyi ni wachawi.
Sisi sio wachawi.
Fanya matambiko.
Hivi niliomba kweli wakati wa kulala? Hapana, sikuomba. Samehe Mungu, nimekutenda dhambi. Napaswa kukuita asubuhi, napaswa kukuita mchana, napaswa kukuita usiku. Oh, nisamehe. Kuanzia leo nitakukumbuka wakati wote. Nisamehe sana Mungu. Hata Biblia nimeweka mbali na mimi, sioni. Nisamehe sana Mungu.
We James. We James. James, mbona unajeuri sana? Na ni mara ngapi nishakwambia mimi nakupenda?
Zawadi, ni mara ngapi nimekuambia kwamba sikuhitaji? Wewe mbona uelewi? Mbona unapenda kulazimisha vitu wewe? Nini usichoelewa? Naomba unisikize kwa makini. Naomba unisikize kwa makini na uweke akilini hii. Mimi sikuhitaji. Alafu tambue kwamba mimi niko na mpenzi wangu na tunapendana sana. Tafuta saizi yako. Mimi sio saizi yako. Umenielewa? Iwe mwanzo na mwisho kunisumbua.
Hivi huyu anajivunia nini hasa? Sasa subiri nitamuonyesha.
Vipi Feti?
Safi.
Unazidi kupendeza kila siku.
Ah, kawaida tu, si unajua tena.
Vipi, ulikuwa unatoka wapi?
Mimi hapa nilikuwa natoka hapo kwa shoga yangu. Kwa hiyo nimemkuta hayupo, kwa sasa hivi nimepigiwa simu nyumbani, nahitajika haraka sana, kwa hapo naelekea nyumbani. Kwa hiyo ndo maana nimewahi kutoka.
Flesh, mimi mwenyewe nilikuwa natoka kwa mshikaji wangu hivi. Naelekea tena kambi. Vipi? Ah, Fresh.
Kama kawa zuka nakubali ukitengo lembo mambo kama kawa Feti huyo Oh, naona mambo yanafana hapa vipi sielewi au ndo mambo yenyewe kabisa.
Poa, vipi? Sana. Au sio?
Eh? Kitu kimefana kabisa au ni ile ya Marioo na Alikiba nini? Soba.
Hiyo hiyo kabisa, hujakosea.
Sisi hapa leo.
Upo.
Soba.
Maisha hiyo.
Jamaa mambo sana wewe.
Sema uhakika mwanangu, nyie poeni kiaina.
Okay.
Oh, ubwabwa lini?
Mateus, nimekusubiria sana.
Sawa.
Kumbuka niliwapa kazi juu ya yule mchungaji. Inaendeleaje? Mbona sioni maendeleo vipi?
Ni kweli tuko tunafanya harakati. Lakini yule mchungaji ni hatari na ni wa moto sana.
Ni hatari kivipi? Jitahidi bwana. Usipojitahidi tutaathirika.
Ni kweli. Leo inatakiwa tuongeze nguvu. Tuongeze nguvu.
Sawa, fanya hivyo. Jitahidi sana. Usipojitahidi tutaathirika.
Sawa.
Ah, bwana, bado kwanza si nitakwambia, si unajua tena wewe ni swaibu wangu, siwezi nikakuangusha eh.
Hamnazingua, semeni ubwabwa lini mimi nichapishe kadi zifike mpaka kule maskani.
Ah, basi usijali, mimi na wewe tena sijawahi kukuangusha wewe.
Oa, mpaka mzee Angelo mwenyewe aje apige saluti.
Lazima hiyo, unaijua hiyo.
Mwanangu. Oa, sasa familia, poa na mtoto hapo kiaina.
Basi sawa.
Saluti sana.
Huyu jamaa na mambo sana. Ila well, okay. Okay. Mimi mwenyewe naenda hivi. Ila naomba usisahau leo basi kuja. Maana nimekumisi sana.
Basi sawa, usijali.
Ile ile mida ya saa 3, si ndio?
Basi sawa, mimi nitakuja tu.
Poa.
Mimi ngoja niwahi sasa eh.
Zawadi na kitu hapa mtaani.
Kuna kitu gani?
Mimi si ndio Kevo Media? Mtaa mzima unanielewa. Taarifa zote kwa media Kevo. Na kitu kinakuhusu wewe. Mimi naelewa unamkubali vipi James hapa mtaani.
Kipenzi changu James huyo
Huyo huyo James. Kipenzi chako wewe. James ana mtoto mmoja anaitwa Feti, ni mtoto mtoto kweli. Sijui unaelewa ninachokuambia? Mtoto mtoto kweli. Mimi mwenyewe nimemwona tu hivi nikamtamani. Sema nini? Wewe atakukuta kama ya Mondi. Kigagazi mkoki kila ukiingia chumbani. Sijui unanielewa ninachokuambia? Mama tafuta salio. James ni hapa, hafurukuti. Hafurukuti kwa mtoto Feti. Mtaa mzima mnatuelewa. Mimi na James nikitoka mimi kwa HB anafuata James. Nyewe wenyewe mnaelewa hapa mtaani. Mimi enzi hizo ndo naanza kuchipikia chipikia, nilikuwa naitwa King Kiba official kabisa. James anafananishwa na bonge la nyau nyau loso. Kwa hiyo mama tafuta salio, James sio wako hapa mtaani.
nitawaonyesha.
Wewe una nini hapa mtaani mpaka uone?
Mimi ndio nakwambia.
Ah, una kitu wewe. Mimi naenda zangu bana.
Haya.
Waonesha wapi wewe, ushapigwa chini.
Haya.
Mimi naenda zangu bana.
Haya, poa.
Yes, mabibi na mabwana, kama kawaida They call me Msudani kutoka Sudan ya Kusini, MCJZ kama kawaida. Ya bana, mimi huwa napenda kukuletea vitu vizuri. Na leo niko kwenye chimbo kabisa la kijanja, niko Rubambo Outfit.
Ni shop ambayo inaita vitu fulani kwanza clear, afu bei cheap. Sio kama, lakini anachozingatia mimi naona anachozingatia wewe upendeze, sio bei. Yeah.
Yani wapo faster sana kwenye swala zima la delivery. Unaona? Ukishaagiza nguo faster sana, yani dakika zero tu ishakufikia.
Wati,
Niambie mwanangu.
unajua kuna kitu mimi kinanichanganya hapa. Haikunichanganya sana akili yangu.
Hususa hapa kijijini. Hivyo hiki kijiji chetu kwanza unakionaje na haya matukio ya ushirikina, uchawi, mara huyu kafanya hiki, mara huyu kafanya hivi. Wewe kijiji chetu hiki unakionaje mwanangu?
Yaani mwanangu, katika kitu ambacho kinaniumiza kichwa, sawa, ni kuhusiana na hiki kijiji. Hiki kijiji mwanangu mimi sikielewi kabisa yani. Matukio yani yamekuwa ni ajabu ajabu, matukio ya kutisha, kila siku watu wanakufa hapa. Afu mwanangu mimi sikufichi, sawa? Unamwona huyu mchungaji huyu mgeni huyu? Mchungaji yule. Sawa? Kuna wale wazee wale wazee wanaoshindaga pale kijiweni pale kwenye ule mwembe pale wakicheza bao pale. Niliwakuta wapo naye wanaongea. Sasa hapo jiulize walikuwa wanaongea nini?
Vipi mazingira umeyapenda?
Ya, nimeyapenda sana haya mazingira kiufupi, maana yametulia sana, hamna jamjamu ya watu wengi. Ya.
Napendaga sana kuja kutulia hapa nikiwa na stress zangu.
Ah, basi sawa, ni vizuri pia maana hapa pametulia sana yani.
Eti.
Kiufupi nimepapenda yani.
Fresh, vipi nyumbani? Wazima lakini?
Ah, nyumbani hawajambo. Vipi wewe huko nyumbani wazima lakini?
Ah, si huko tuko poa.
Na waona mnajidaidai tu hapa.
Zawadi, hivi kumbe ni mchawi?
Unajua sawa? Yule pale mchungaji mimi na imani naye cha kwanza. Sasa sidhani kama kutakuwa na baya, ila ngoja mimi nitaenda nizungumze naye yule mchungaji, huenda akawa na jambo au huenda akawa na kitu cha kutusaidia sisi hapa kijijini. Wewe mwanangu, huoni watu wanavyoteketea tu, watu mara huyu kafanya hiki, ushirikina umekuwa ushirikina. Au wewe unaonaje hapo?
Usije ukaniambia mwanangu unataka kuwa mchungaji. Unataka kuokoka.
Ipo hivi tini, sawa? Sio mbaya, mimi naona sio mbaya. Kwa sababu gani? Ukiwa karibu na Mungu, hata Mungu yeye mwenyewe anaweza akakuokoa au kukulinda. Umeona? Okay, ipo hivi. Acha mimi niende nikaonane naye sasa hivi. Sawa? Alafu tutakachozungumza nitakuja nikwambie wewe.
Ni kweli, sawa. Upo sawa, it's okay. Fanya hivi. Wewe nenda kaongee naye. Then utaniletea mimi mrejesho. Utakuja kuniambia kwamba kasema nini.
Poa, haina noma, tutachekiana mwanangu.
Haina shida.
Nakupa siku mbili.
Mke wangu, nakupenda sana. Alikibiriti nikilima kusumbi suka, alikibiriti nikilima kusumbi suka. Bakuru, bakuru, mmeshanionyesha, mmeshanionyesha, mmeshanionyesha. Bakuru, bakuru. Alikibiriti nikilima kusumbi suka, alikibiriti nikilima kusumbi suka.
Vijana, vijana, sogea, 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 sogea. Nimeshawaona, nimeshawaona toka jana, toka jana, toka juzi, toka jana. Mmeshanionyesha, mmeshanionyesha.
Mganga.
Karibu, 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 karibu.
Mganga. Tusaidie. Tusaidie mganga.
Nimeshawaona, nimeshawaona.
Tusaidie mganga. Tusaidie mganga.
We mwami wa mwami, karibuni vijana, karibuni vijana.
Mganga tusaidie. Tusaidie. Huyo alikuwa anaongea. Mganga. Mganga tusaidie, naomba tusaidie. Tusaidie.
Mmepata shida gani?
Tusaidie mganga. Huyo alikuwa anaongea. Lakini sasa hivi haongei tena. Sasa kilichompata ni nini? Tusaidie mganga. Haongei tena. Tusaidie mganga. Tusaidie mganga.
Msogeze hapa mbele, msogeze kilingeni.
Tusaidie mganga. Tusaidie mganga.
Angalia, angalia, angalieni kwenye skrini yangu.
Ndio huyo.
Sasa vijana, umeona tatizo lenu, umeona shida mliokuwa nayo.
Ona sasa kijana mzuri, maana maandiko matakatifu yanasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kijana mzuri, lakini bado hujachelewa. Maandiko yanasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Lakini bado anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Uchawi ni mzigo.
Tulia kwanza nimtengeneze kijana. Tulia kwanza nimtengeneze kijana.
Mtengeneze.
Kibiriti nikilima kusumbi suka. Alikibiriti nikilima kusumbi suka. Alikibiriti nikilima kusumbi suka. Alikibiriti nikilima kusumbi suka.
Unaongea? Unaongea rafiki yangu? Unaongea kabisa? Unaongea? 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 Unaongea?
Tulia, tulia kijana.
Naongea. Naongea.
Tulia kijana. Mmeliona tatizo mliokuwa nalo? Mna tatizo kubwa sana. Mna tatizo kubwa sana. Brrr. Sasa wewe, nakupa dawa. Nakupa dawa. Brrr. Utaondoka, alafu kesho kutwa utarudi na kijana.
Ndio mganga.
Alikibiriti nikilima kusumbi suka. Alikibiriti nikilima kusumbi suka.
Alikibiriti nikilima kusumbi suka. Hii hapa dawa nakupa kijana, ukifika umtengenezee, umweke kwenye maji machemu akaoge asubuhi, kesho kutwa urudi kilingeni. Ondoka, ondoka, usigeuke nyuma. Ondoka, ondoka, ondoka. Naitwa Mganga Chabironda, naitwa Mganga Chabironda. Chabironda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Sijui nipotee au nisipotee, ila busungu.
Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Asante.
Wa wanangu, mwanangu aswafi. Hiki kijiji mwangu mimi nishachoka kuishi hapa.
Kwa nini uchoke?
Matukio ni mengi babu, yani hayaeleweki, watu wanakufa.
Kwa James. Kwa James.
Oa, achana naye mshikaji huyu, ana matatizo na majanga. Sasa pata msiba huyu. Lakini sikieni, kuna kitu hapa mimi nataka niwashauri, sawa?
Ndio.
Kuna yule mchungaji yule mgeni yule.
Ah, yule mgeni yule. Ndio.
Yule pale tukimtumia vizuri yule jamaa, naamini kabisa kijiji chetu kitakuwa salama.
Na hakika.
Mimi yule pale nimezoeana naye siku hizo Siku tatu.
tatu. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini nishamuona kabisa kama na mwelekeo kabisa kwamba huyu mtu ana wow. Kuna wale wachungaji wengine wale wanakuwa wanatupiga piga wale, si unaelewa?
Naelewa kila kitu.
Sasa yule pale mimi nishamfuatilia vizuri siku hizo.
Tatu.
Yupo vizuri, atatusaidia.
Upako upo, upako upo.
Upako upo.
Basi vizuri kama ni hivyo.
Yule pale upako upo kabisa, upo upako.
Mchungaji, umeyazoea mazingira, si ndivyo? Unakatakata tu mitaa. Wewe uogopi? Uogopi?
Siwezi kuogopa jambo, maana hata katika kitabu cha Yeremia, ile Yeremia 1 mstari wa 8, Bwana anasema nisiogope watu kama nyinyi, maana yeye yuko pamoja na mimi.
Unajidanganya. Unajidanganya. Wewe ni kijana mdogo sana. Unajidanganya. Sasa kazi unayo. Kazi unayo. Kazi unayo.
Washikaji, naona siko poa. Ngoja niende kwanza mageto. Labda baadaye tutaonana, sawa?
Twende geto.
Kapumzika.
Basi fresh.
Ya, siko poa.
Poa mshikaji wangu.
Fresh.
Watakucheki mida eh. Mshikaji mwanangu ana majanga sana. Ana matatizo sana. Yaani tangia yule demu wake amefariki, sawa? Yeye mwenyewe akili yani hazipo. Sasa unamuona hata hapa alivyokuwa.
Sio?
Yaani ni shida.
Ndio maana.
Yaani inatakiwa tujihusishe sana.
Hapo nimeanza kukupata sasa.
Nisikilize, tunatakiwa tujihusishe sana na ule mchungaji. Mimi naamini tutafanikiwa.
Hapo nimeanza kuelewa. Tutoka hapa sasa hivi sasa.
Twende kwa huyo mchungaji. Au unasemaje?
Sasa hivi?
Muda huu.
Hapana.
Sasa hapana nini?
Kesho Jumapili, sikia nikwambie wewe, afu acha papara hizo.
Chini.
Kesho Jumapili ndio tunatakiwa tuingie pale kanisani. Unaendaje Jumamosi kanisani?
Wewe ni mchungaji, atampokea muda wote.
Anisikilize, kesho. Kesho kwanza napiga kwanza vitu vyangu fulani, si unaelewa, na kashipapi kangu fulani hivi kinjiwa, kishati fulani hivi cha kanisani, si unaelewa? Nilikichukua mnadani juzi.
Nakubali ndugu yangu. Mimi najua mambo yako hayo.
Si unaelewa?
Sawa sawa.
Kisha kipiga kile pale asubuhi sana na kupitia.
Mapema.
Na afu natakiwa tumpitie na yule mshikaji.
Basi maisha hiyo.
Natakiwa tuondoke naye.
Tunaondoka naye.
Sawa? Tunafika mpaka kwa mchungaji, maana ile pale waga ni baada ya ibada ndo watu wale wenye mahitaji maalum.
Baada ya saa 4
Si ndio? Ikishaisha ile ibada kuna watu wale wenye uhitaji maalum, unatakiwa tumfuate ndo tuanze kuongea na yule ili yule mshikaji asaidiwe.
atapona.
Zawadi, ni wewe tena?
Naona unaenda kwa mganga. Rudi ulikotoka.
Yesu.
Kazi unayo.
Baba,
Kazi unayo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. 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 Baba, naita kinga Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Naita kombeo la Daudi lililomuua Goliati. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Naita nguvu, naita nguvu, naita nguvu ya Samsoni iliyowashinda Wafilisti. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu. Naita fire, naita fire, naita fire, naita fire. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante sana Baba. Asante Yesu Kristo. Maana ulisema nimeyafanya haya kwa nguvu zako. Maana ulisema wewe ndio mchungaji wangu, hautanipungukia. Vita ni vikali, lakini Baba, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Kwa majina mimi naitwa Shabani. Nafikiri wengi kwa wakazi wa Nkome wananijua kwa jina la Shebi. Of course tumefungua ofisi mpya ambayo inafahamika kwa jina la Rubambo Outfit, ambapo location tupo Nkome, soko kuu, tunapatikana Nkome, na nafikiri hapo chini ya video kuna namba ambazo nafikiri kwa mteja yoyote ambaye atahitaji bidhaa na huduma yetu basi anaweza akatu contact kupitia namba hiyo. Mimi mbali na biashara hii ya nguo pia ni CEO wa Nkome Talent Creators, ambao hawa jamaa wao ni kikundi ambacho kinahusika na mambo ya production ya movie. Nafikiri mimi ndo mkurugenzi wao, na mpaka sasa tuna filamu tofauti tofauti. Tumeshafanya Bad Time in Love, tukafika final, tumemaliza, na sasa tuko na series mpya ya Kisasi cha Nyoka ambayo inafanya vizuri vizuri sana kwa maeneo yetu ya hapa Nkome. Watazamaji wameenjoy sana kupitia movie hiyo, na inapatikana katika channel ambayo ni ya Shebi Online TV, ambapo katika channel hiyo mimi ndo CEO mwenyewe. Na pia tuna mpango wa kufungua studio ambayo itahusika na mambo ya production ya movie. Jina la brandi nafikiri lenyewe tutalipa kwa jina la Rubambo Video Production. Kwa sasa hivi tumebezi kwenye mambo kwanza ya nguo na uzalishaji wa movie, japo hatujakuwa na ofisi official kwa issue ya movie. Pia tunahusika na uuzaji wa nguo za special za kike na za kiume kwa bei ya jumla na rejareja.
Nafikiri tushatoa maelekezo tunapatikana wapi. Kwa mtazamaji tunakukaribisha sana katika ofisi zetu. Pia tofauti na mimi, kwa sababu kuna wateja wanakuja wengine wanakuta muuzaji tofauti. Nipo na kijana wangu ambaye ni mdogo wangu, labda nimuite, hata siku akija mteja yoyote akimkuta shangae, ukimkuta huyu basi umenikuta mimi. Kwa hiyo mteja yoyote akifika ofisini kama hatofanikiwa kunikuta mimi, akimkuta kijana hapa basi kaniona mimi, amuamini, ni mwaminifu, nafikiri anaweza kuconnect na mimi endapo nitakuwa sipo na unanihitaji. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, karibuni sana katika duka letu hili la nguo, duka lenu Rubambo Outfit Nkome Geita. Karibuni sana.
Yes, Mwamba amezungumza mengi sana, alafu Mwamba ni kijana mdogo sana lakini anafanya vitu vya kikubwa. Unajua Mungu akikubariki kipato fulani hivi, so usiache jamii tu na wenyewe hicho kipato ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia, jamii inufaike nacho. Kwa hiyo ni mkurugenzi wa kikundi cha Kome Talents Creator ya bana, kama kawaida, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo amezungumzia anataka kufanya. Kwa hiyo tafadhali mimi nimalize tu kusema kwamba karibu sana Rubambo Outfit kama unapenda kupendeza.